Naam, karibu katika simulizi ya Joto la Bodaboda Wangu. Bila shaka umepata kionjo vizuri kabisa ya simulizi hii. Jina langu naitwa David Moses. Karibu tuianze safari ya mkasa wetu wa Joto la Bodaboda Wangu. Ni jioni kiasi nilitoka na kwenda kwa rafiki yangu Johari. Nilipofika saluni kwake na kusalimia kisha kuanza kupiga stori mbili tatu. Nashukuru kwa jioni ile hakuwa na mteja, kwa hiyo tulikuwa huru sana kupiga umbea. Shosti, kuna yule bodaboda wangu wa mali. Yaani najikuta naona aibu kumtazama, sikujui kwa nini yani. Kila nikimwangalia hasa kifua chake kilivyokuwa kimejaa, huwa najikuta hadi nguvu naishiwa. Niliongea huku namtazama rafiki yangu. Johari alicheka kidogo na kunitazama. Ah, yule mkaka hata mimi mwenzako huwa namtamani sana, hasa kwa ule upole wake na muonekano wake. Kidevu chake tu kilichojaa ndevu ndio huwa ananimaliza kabisa, aliongea rafiki yangu. Ipo siku nitamwambia tu aisee, siwezi kukubali kabisa yani. Kwa jinsi alivyo, waniue tu. Tena ngoja nimpigie simu anipeleke sokoni, na hivi leo mume wangu hayupo, nitamwomba kinilale naye tu kwake. Niliongea na kuitoa simu yangu mfukoni. Nilimpigia Omi na kumuita pale nyumbani kwa rafiki yangu. Omi alikuja kwa haraka sana kwa sababu ananijua kuwa mteja wake ni mwaminifu. Nilipanda pikipiki na kumwambia nipeleke sokoni. Muda huo rafiki yangu alikuwa ananitazama na kunichekea chini chini sana. Tuliondoka pale nikiwa nimepitisha mkono wangu mmoja na kumshika kiuno cha Omi. Kwani unaishi wapi Omi? Nilimuuliza huku pikipiki ikizidi kutembea. Hapo tu mtaa wa nyuma, lakini huwa anapenda kijiwe cha huku kwenu kwa sababu kuna wateja sana, alinijibu Omi. Ah, nataka nije kwako leo nikupikie. Au una mke jamani? Nilizidi kumuuliza. Ah, hapana, sijaoa bado, lakini nina mchumba anaishi Morogoro, alinijibu Omi. Twende basi kwako jamani. Leo mume wangu amesafiri kikazi, yuko Dodoma. Atakaa kule kwa siku mbili hivi. Kama utojali naomba twende kwako basi. Nitakupa hela ya bosi wako kama unaogopa kupoteza abiria wa jioni. Nakuomba Omi jamani. Niliamua nifunguke tu yanayonisibu moyoni mwangu. Sawa, lakini geto kwangu kuchafu sana. Si unajua tena maisha ya kibachela. Unaweza kukuta sufuria hadi chumbani unajua. Usijali hilo. Hayo ni majukumu yetu wasichana bana. Nitakufanyia usafi na nitakupa chochote unachotaka. Niliongea huku nimemshika vizuri kiuno cha Omi. Mida hiyo pikipiki ilikuwa bado inatembea tu. Unadhani Omi atakubali kwenda nyumbani kwake? Na je, kama wataenda, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya Joto la Bodaboda Wangu. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love. Hadi wakati mwingine, asante.